Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa tuko katika ofisi za mamlaka ya kupambana na dawa ya kulevya katika kanda ya kaskazini. Leo wamefanya mafunzo maalum kwa zile asasi za kiraia ambazo zinapambana na kupingana na masuala mazima ya madawa ya kulevya kwa ajili ya kuwapa mafunzo namna ya kuandika maandiko bora ya kuomba miradi ili kuweza kuwasaidia watu wa madawa ya kulevya. Lakini katika mafunzo haya wengi wamezungumza, lakini aliyefungua mafunzo haya ni katibu tawala msaidizi na rasilimali watu Agney Chitukuro, ambaye amezungumza na kuwaasa waliokuja kupata mafunzo haya kuzingatia yale yote ambayo wanafundishwa, huku wadau wenyewe ambao wamepata mafunzo hayo wakieleza kwamba semina hii itaenda kuwasaidia namna bora ya kuandika maandiko hayo.
Mikoa ya kanda ya kaskazini ni eneo la kimkakati ambalo limekithiri kwa matumizi na kilimo cha dawa za kulevya hususani bangi pamoja na mirungi. Kwa hiyo utaona kwamba shughuli kuu ya mamlaka hii ni kufanya operation pamoja na kutoa huduma za ustawi wa jamii. Hii ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kuhusiana na madhara ya dawa za kulevya. Kwa hiyo hawadhibiti tu, lakini wanatoa na elimu kwa jamii. Kwa hiyo tunawashukuru sana mamlaka hii, lakini katika kufanya hili, na kama alivyotangulia kusema kwamba katika kuelimisha jamii au katika kudhibiti, miongoni mwa wadau muhimu ambao wanapambana na tatizo hili ni nyinyi asasi za kiraia. Hivyo mamlaka kanda ya kaskazini kwa kutambua mchango wenu kwenye jamii imeamua kuwapa mafunzo haya, kujifunza namna ya kuandika uandishi wa miradi, namna ya kuandika maandiko ambayo yatakuwa na madhumuni ya kutatua tatizo hili la dawa za kulevya. Kwa hiyo lengo kuu la mafunzo haya ni nyie kama asasi za kiraia muweze kuandika maandiko ambayo yatatoa ushawishi kwa wale wasomaji au wadau au wafadhili ambao utakapopendekeza sasa au utakapoainisha hiyo miradi, basi huenda ikapata bahati ya kufadhiliwa. Kwa hiyo na miradi mingi ya namna hii inategemea uandishi bora wa pendekezo husika ambalo huweza kumpa hamasa mdau au kumshawishi kutoa fedha, na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo niombe sana kama alivyotangulia kusema kamishna hapa, nyinyi mnafanya kazi kwa muda mrefu na mna uzoefu, lakini elimu haina mwisho. Mimi nina imani kabisa ulivyoingia hapa lazima utatoka na kitu kitakachokuongezea maarifa na ujuzi wa namna bora ya kuweza kuandika miradi na ukashawishi kupata fedha au kupata wafadhili. Kwa hiyo aidha, andiko la mradi husaidia wawekezaji na wasimamizi watarajiwa kuelewa wazo na lengo la mradi na kusaidia kujenga imani katika uwekezaji wao, na pia husaidia mradi kuwa makini, husaidia mradi kufuata utaratibu unaostahili.
Kumpa hii elimu mtu imkinge asijiingize katika matumizi au katika biashara, kwa sababu madhara yake ni makubwa kwake yeye mwenyewe binafsi, hata kwa familia na kizazi kwa ujumla. Kwa sababu mtoto mmoja akiathirika dawa za kulevya hatakuwa mzigo kwa mzazi wake, atakuwa mzigo hata kwa jamii ya pale, kwa sababu atapata arosto, ataiba vitu vya kwao vitaisha, ataenda kuiba vitu vya majirani. Kwa hiyo elimu ambayo watu tumewapatia, kikubwa ambacho tunapata kuwasisitiza waifanyie kazi. Elimu hiyo waliyopata waifanyie kazi kwa vitendo, lakini vile vile wasichoke kushirikiana na mamlaka. Eneo kubwa ambalo watu ni wavivu ni kwenye ushirikishaji wa kutoa taarifa. Kwa hiyo tunawaambia watumie namba yetu ya 119, watoe taarifa katika mitaa yao. Watu wote ambao ni wahalifu wa dawa za kulevya watoe taarifa kwa namba hizo. Mamlaka itachukua hizo taarifa, itazifanyia kazi Na kuwadhibiti wale wote ambao kwamba ni wahalifu wa dawa za kulevya. Kwa hiyo watumie namba 119 kwenye kushirikiana na mamlaka katika upande wa taarifa.
Naitwa Sara Ndaba, ni afisa ustawi wa jamii kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Kaskazini. Dhumuni kubwa au lengo letu kubwa kwa kuwakutanisha wadau wetu ambazo ni asasi za kiraia ambazo zinafanya kazi na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kuisaidia jamii kupata elimu juu ya madhara ya matumizi ya dawa za kulevya. Kwa nini tumeamua kutoa haya mafunzo? Haya mafunzo ni ya kuwa weledi katika uandishi wa maandiko, hayo maandiko ambayo yanaenda kwa wafadhili ili waweze kupata fedha kwa ajili ya kufanya kazi zao kwa ufanisi. Kwa hiyo tumeona ni vema sisi kama Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Kaskazini tukatoa mafunzo hayo kwa asasi za mikoa yetu ambayo ni Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara ili waweze kupata uelewa zaidi au mbinu mpya za namna gani ya kuandika maandiko yaliyo bora ambayo yanaweza yakawaconvince wafadhili waweze kutoa fedha ambazo zinaenda moja kwa moja kwa ajili ya kuwasaidia waraibu wa dawa za kulevya, lakini pia kutoa elimu kwa jamii ili iweze kufahamu madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia waweze kufahamu athari za kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya pamoja na biashara ya dawa za kulevya. Asasi za kiraia kwetu sisi kama Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Kaskazini zina umuhimu mkubwa sana katika kutekeleza majukumu ya Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Sisi tunafanya kazi na hizi asasi kwa lengo kuu la kuwafikia jamii kwa upana zaidi. Sisi kama mamlaka hatuko moja kwa moja kwenye jamii, hatuko kwenye kule ambako ni chini kabisa ambako wadau wetu ndio wapo. Sisi tunaowahudumia. Kwa hizi asasi za kiraia zenyewe zinaenda mpaka kwenye jamii moja kwa moja na kufikisha ujumbe ule unaotakikana juu ya athari za matumizi ya dawa za kulevya. Ushirikiano wetu ni mzuri sana. Tuna asasi zaidi ya 100, lakini pia kwa kanda ya kaskazini tuna asasi zaidi ya 16 ambazo zinahudumia kanda ya kaskazini. Ushirikiano wetu ni mkubwa kwa sababu chochote wanachokifanya wanatujulisha na kila mwaka wanatuletea taarifa za kitu gani wamekifanya kwa ule mwaka mzima. Kwa hiyo mahusiano yetu au ushirikiano wetu ni mkubwa kwa sababu lengo kuu ni kuhakikisha jamii inaepuka matumizi na pia kuelewa ni kitu gani kitamfikia mtu au akikinzana na sheria pale anapoingia kwenye biashara ya dawa za kulevya.
Saidi Bandawe ni katibu mtendaji wa asasi ya kiraia inaitwa Gift of Hope Foundation, ambao makao makuu yake yako halmashauri ya jiji la Tanga, kata Ngamiani Kaskazini. Tupo hapa leo kwenye kanda ya kaskazini, ofisi ya mamlaka ya udhibiti na dawa za kulevya. Sisi kama asasi tumeletwa hapa kwenye mafunzo, lakini chanzo cha mafunzo haya ni utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa asasi za kiraia ambazo zinatekeleza afua za elimu kinga dhidi ya dawa za kulevya, upunguzaji madhara, kuwa na changamoto za kifedha, changamoto za kitaalamu na mambo mengine yanayohusiana na miradi, lakini njia za kuandika miradi. Kwetu sisi kama asasi za kanda ya kaskazini zimekuwa ni changamoto kubwa, lakini kupitia mamlaka kama wasimamizi wetu wakuu waliiona hiyo, na leo hii tupo hapa tarehe 11 huu mwezi wa kwanza tumefungua mwaka kwa kufanyiwa mafunzo wezeshi ya njia ya kuandika miradi kwa asasi za kiraia, lakini na masuala mengine yanayohusiana na utaalamu wa uandishi miradi, usimamizi wa miradi, lakini na vitu vingine ambavyo vile alikuwa hatuna tunapatiwa kwenye mafunzo hayo. Kwa tunaishukuru mamlaka kwa kutuwezesha katika tukio hili la leo, na tupo hapa kwa ajili ya kusikiliza na kujifunza, lakini mwisho wa siku tunatakiwa tuweze kuandika miradi ambayo itatuwezesha sisi kupata fedha kwa ajili ya utekelezaji wa afua mbalimbali, hasa kwenye eneo la utoaji wa elimu kinga watu wasitumie dawa za kulevya, lakini pia upunguzaji madhara, kuwasaidia wale watu wanaotumia dawa za kulevya, lakini pia tiba kwa njia ya kazi, lakini na intervention au huduma zingine mbalimbali zinazohusiana na afua hizi za dawa za kulevya, ili kuwavutia wawekezaji, kuwavutia hata ni private sector, wafadhili mbalimbali waweze kutusaidia, kwa sababu issue unapoandika inawezekana hata kwenye njia ya rasilimali nchi au rasilimali fedha kupitia halmashauri zetu, mifuko ya serikali, lakini kuna wafanyabiashara zile private sector, lakini na donors ambao partner mbalimbali ambao wanataka kuisupport nchi yetu watakwenda kutusaidia kupitia hichi ambacho tunakipata. Kwa hiyo tumefurahi sana na tutakichukua hichi kama ni fursa kwetu, lakini tunaona tumefanikiwa kwa mwaka huu wa 2024. Kwenye issue ya kuandika miradi, tatizo la kwanza ni Kama mfano kama sisi hapa Gift of Hope ni jamii ya watu walikuwa wakitumia dawa za kulevya. Kwa hiyo maisha yetu hatukutumia kwenda shule, tuliishi kwenye kutumia madawa za kulevya. Kwa hiyo kwanza ni tunaliona tatizo, tuna njia ya utatuzi, lakini njia za kuandika kumshawishi mfadhili au yule mtu wa fedha inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kuoneshwa njia sahihi ya kuweza kulielezea tatizo na kumshawishi mtu wa fedha, kwa sababu tatizo sio kama hatulijui, tunalijua na tuna utatuzi, lakini naandikaje? Lakini baada ya kuandika nimepatiwa fedha, nazisimamiaje kwa uadilifu zile fedha ili kuweza kufikia kile ambacho nimekiandika. Kwa hayo ndio maeneo ambayo sisi tulikuwa tunayaona yana changamoto. Tatizo kubwa ni utaalamu, na leo hii tumekuja kupatiwa utaalamu na tumekuja na wataalamu ambao wapo kwenye asasi zetu, lakini na jamii yetu pia ipo hapa, kwa sababu kwenye NGO sisi ni kama tumeona tatizo, lakini si wataalamu. Tunatakiwa tuwaajiri wataalamu. Hatuna hao wataalamu. Tunawapataje? Lazima tuweze kufunzwa kuandika, alafu tupate wataalamu tuwaajiri waje kusimamia kutekeleza. Sisi tuwe wasimamizi, wao watekeleze.
Kwa majina naitwa Edward Mwendamseke, ni mkurugenzi wa shirika la YEPAO kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Tunafurahi kwamba tumepata nafasi ya kupata haya mafunzo kwa sababu yatatupa chachu kwenye uendeshaji wa taasisi zetu na hasa kwenye utoaji wa elimu na tiba kwa watu walioathirika na dawa za kulevya, lakini pia elimu kwa jamii kuhusiana na athari za dawa za kulevya. Changamoto imekuwa ni kubwa hasa kwenye rasilimali fedha, kwa sababu rasilimali fedha ndio inayoleta pia rasilimali watu, kwa sababu hao watu tunaowatumia kwenye hizo miradi wanahitaji pia kupata kuwa na hizo fedha. Na kwa sehemu kubwa hii imekuwa ni tasnia ambayo kidogo jamii haifahamu. Kwa hiyo hata upatikanaji wa fedha inakuwa ni changamoto, kwa sababu tunapozungumzia upatikanaji wa fedha tunaangalia pia kutumia wale wadau ambao ni wa Tanzania, lakini pia na wadau wa nje. Na sasa hivi tunapewa taarifa kwamba serikali imekuwa ikitusisitiza kwamba kutumia hasa hasa wadau wa ndani ambao wanatakiwa kujua kwamba hili tatizo ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo mafunzo haya yamekuwa ni muhimili mkubwa kwetu kwamba ni namna gani tunaweza sasa tukajikwamua kutoka kwenye changamoto za kifedha ili tuweze kutoa elimu na kuweza kutoa matibabu kwa waathirika kwa kiwango kikubwa zaidi. Na kwa sehemu kubwa hata Mheshimiwa Rais mwaka jana alisisitiza kwamba tuwekeze zaidi kwenye elimu, na ukiangalia elimu ni uwanda mpana na unahitaji fedha nyingi, na uwekezaji wa ili eneo unahitaji kuwa na umakini hasa wa kitaalamu ambao utasaidia hizi fedha kuweza kuleta matokeo makubwa zaidi. Sio kitu rahisi sana kumwambia mtu kuhusiana na unahitaji fedha kwa ajili ya hiki ambacho tunakifanya hapa au tunachokifanya. Kinachotakiwa pia yule anayetoa fedha naye apewe elimu pia, kwa sababu tatizo ni kubwa na tumeona mamlaka wakipambana nalo, na sisi kama asasi za kiraia tumekuwa tukiweka mchango wetu hapo. Kwa hiyo kwanza elimu kwa sisi ambao tunafanya hiyo miradi, lakini pia elimu kwa wale tunaowaomba hizo fedha ili tuweze kupata matokeo makubwa zaidi kwenye jamii yetu.
Kwa majina naitwa Mary Felix, ni branch manager asasi ya Youth and Community Rehabilitation kwa mkoa wa Arusha. Katika swala zima la upatikanaji wa fedha ni gumu ukilinganisha na ukubwa wa tatizo uliopo kwa mkoa wetu. Tukiangalia kwa upande wa mkoa wetu ni asasi moja tu ambayo ni Youth and Community Rehabilitation ambayo tunapata ufadhili kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Japo tuko wengi na tunatamani tuungane na wenzetu ili tuweze kupambana na tatizo hili. Kwa maana ukiangalia wahitaji wa huduma ni wengi na jinsi ya kuwafikia kunahitaji fedha. Kwa hiyo tatizo ni kubwa kwa upatikanaji wa fedha.